Sikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV, Brightness
Wow, habari za asubuhi. Karibu sana tena siku ya leo, siku njema kabisa, siku ambayo Mungu ametupatia. Ni jambo la kumshukuru Mungu ya kwamba tena leo siku ya Oktoba 22 ya mwaka 2023 umeamka ukiwa salama kabisa. Na hasa kwa sisi wa Kristo, ni siku njema ambayo tunapata nafasi ya kwenda kumwabudu na kumtukuza Mungu na kumrudishia shukurani. Yeye anayetupa uzima, anatupa ulinzi, anatupa afya njema. Karibu sana katika siku ya leo. Ni mimi mtangazaji wako Jonathan Blabo, lakini bila kusahau mwandaa wa kipindi hiki Emmanuel Makuliga, tuko pamoja na mpiga kamera ambaye ni Elisha, lakini bila kumsahau dada yetu ambaye anarusha haya matangazo Venita. Karibu sana uanze pamoja nasi mpaka hapo tutakapo maliza kipindi hiki cha Amka Tusifu kwa pamoja. Ni kipindi ambacho kimesheheni mambo mengi kweli kweli. Kuna nyimbo mchanganyiko, kuna nyimbo za sifa za kuabudu, nyimbo mbalimbali. Naamini toka alfajiri umekuwa ukibarikiwa na nyimbo hizi, lakini tena sasa tuna wakati wa neno la Mungu, tutakuwa na watumishi mbalimbali. Kwa sasa hivi tutakuwa na Askofu mkuu wa makanisa ya EAGT. Huyu leo atatuletea mada ya siku ya leo. Analo jambo ambalo naamini kabisa ukisikiliza kwa makini litakubariki. Na unaposikiliza mwisho pale tutakuwa na mazungumzo kidogo. Kama una swali au una jambo la kushare pale, tafadhali usiache kunitumia message hapa kwenye namba zetu hapo 0756592377. Hizo namba zetu hapo utatuma message yako kwamba umebarikiwaje, umeguswaje na mada hii. Basi leo tutakuwa na huyo Askofu Brown Mwakipasile, askofu mkuu wa makanisa ya EAGT. Karibu sana ukapate kupokea neno la siku ya leo. Amen.
Kifo sio maisha, kwa sababu kuna wengine pia wamejidanganya kwamba nikifa ndio mwisho, au labda nikifa ndipo nitakapopatana na Mungu. Mungu anamtaka mtu apatane naye akiwa duniani, akiwa hai, kwa ajili ya maisha yake ya milele. Hapa maisha ni ya muda tu, sio ya kudumu, ni ya muda. Hili ujue, ili shetani asikudanganye, kwa sababu hukuumbwa na shetani, uliumbwa na Mungu. Huyo ndio muumba wetu, Mungu mtakatifu. Na Mungu aliweka taratibu za kuishi hapa duniani wanadamu. Sasa shetani hudanganya watu wengi, wanafikiri kwamba wataendelea kuishi milele milele. Dunia hii imewekwa, maandiko yanasema, akiba kwa moto, na inalindwa kwa neno la Mungu hata siku ile ya hukumu ya mwisho ya kuangamia kwa wanadamu wote wasiomcha Mungu. Leo nataka tushirikiane maneno ya Mungu matakatifu katika kitabu cha Petro wa pili sura ya 3, na nitasoma mstari ule wa 8 mpaka ule wa 10. Maandiko matakatifu yanasema, lakini wapenzi, msisahau neno hili kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000, na miaka 1000 ni kama siku moja. Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyodhani kudhania kwamba kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote waifikirie toba. Lakini siku ya Bwana itakuja kama mwivi. Katika siku hiyo mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu, na viumbe vya asili vitaunguzwa na kufunuliwa, na nchi na kazi zomo ndani yake zitateketea. Huo ndio mpango wa Mungu. Mungu ameshughulika na mwanadamu toka amepotea mpaka leo anashughulika. Hii ni nafasi ya pekee. Kipindi tulicho nacho kinaitwa kipindi cha neema, yaani kipindi cha upendeleo wa Mungu kwa mwanadamu, mwanadamu apatane na Mungu. Sasa wanadamu wengi tunapohubiri neno la Mungu wanafikiria toka imeanza kuhubiriwa, tumesikia mwisho wa dunia, mwisho wa dunia, Lini mwisho wa dunia utakuja? Mbona bado vitu viko vile vile? Hata wakati wa kina Petro walikuwa wanasema hivyo hivyo wanadamu, lakini hawajui kwamba mbingu na nchi ya sasa huko nyuma ziligharikishwa, zikaunguzwa na kufunuliwa. Na sasa maandiko yanasema pia dunia ya sasa itaangamia. Watu wanavyosema kwamba Bwana anakawia, Mungu hakawii, isipokuwa ametupa nafasi ya kupatana naye, kujiweka tayari kwa kuja kwake, kwa sababu wakati wa mwisho unatisha, ni wa maangamizi makubwa kwa mtenda dhambi yeyote. Kwa hiyo ndugu yangu, usijisahau ukajidanganya ukapoteza muda wa kupatana Mungu, kumwamini Yesu Kristo aliyetumwa na Mungu kwa ajili ya wokovu wetu, ili katika maisha ya dhambi atupe nguvu ya kuacha dhambi. Tunaposikiliza Injili takatifu, tugeuke, tumpate Mwokozi, abadilishe maisha yetu, alafu tuanze kumwabudu kwa kumgoja. Maandiko yanazungumza kwamba wakati wa mwisho uharibifu utazidi kuongezeka. Leo tunashuhudia uovu wa kutisha, mambo ya aibu yanayotendwa na wanadamu leo, wakijisahau kama vile wanaishi kama wao ni miungu, wasijue yuko muumba wao anayefuatilia kila siku mtu anavyoishi mmoja mmoja duniani. Wakati wewe unafikiri kwamba Mungu hakuoni, Mungu anakuona, anatuona wote. Hakuna awezaye kujificha. Kila kitendo ninachokitenda, unachokitenda, Mungu anakiona na anakirekodi. Leo tuna mitambo kama hii ya leo ya kurekodi yoyote matukio. Mungu ni zaidi. Kila tukio, kila tendo unalofanya linarekodiwa. Picha zako zipo, kiasi ambacho Mungu angeleta kama hapa mbele yako, ungejificha ile aibu unayofanya mahali pasiri. Ndio maana jambo la muhimu ni kumtafuta Yesu wakati huu inapohubiriwa Injili, umpate Yesu. Hebu nisome andiko lingine linalotueleza mambo ambayo watu watakuwa wanafanya katika siku za mwisho. Katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza, nitasoma wa kwanza na wa pili. Maandiko yanasema, basi Roho anena wazi wazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichoma moto dhamiri zao wenyewe, wakichoma mioyo yao dhamiri. Siku za uovu watu wataacha imani, wataacha kumcha Mungu. Baada ya kumtafuta Mungu wataanza mambo yao, watasikiliza yale ambayo yanatosheleza nafsi zao, yanafurahisha mioyo yao, hayo ndiyo watayafurahia. Lakini yanayogusa roho zao kwamba waache dhambi, hayo watayachukia. Na kwa kweli kadri tunavyoenda, wale waaminifu waliokoka wataonekana kama ni mwiba kwa mwenye dhambi yoyote. Kwa sababu gani? Dhambi huwa inashutumiwa mbele ya mwenye haki. Ndio maana dhambi haiwezi kusimama mbele za Mungu siku zote. Sasa maisha ya sasa watu wameacha imani. Leo unashangaa kuna mambo ya aibu, kuna ulawiti, kuna mambo sijui ya ubakaji, kuna mambo ya aibu, ushoga na kadhalika na kadhalika, mambo ambayo usingetazamia binadamu aliumbwa na Mungu anayemwogopa Mungu kwamba angeyafanya, lakini watu wanafanya. Lakini hiyo hatushangai. Ukishamjua Mungu, ukisoma Biblia unajua muda umefika ambapo Mungu yuko tayari kuhukumu dunia. Leo unasikia mambo ya vita, machafuko, majanga ya kutisha, magonjwa na mambo mabaya. Yote haya ni ishara ya mwisho wa dunia, lakini pia ni alama ya kumshtusha mwanadamu, kwa sababu haya yalishasemwa na manabii wa Mungu na mitume wa Yesu Kristo. Yesu Kristo mwenyewe aliyahubiri sana kwamba siku za mwisho mtasikia upendo wa wengi utapoa, watu watauana, watachinjana kama wanyama, watafanyana mabaya, maovu, udhalimu na mavita ya kutisha yasiyo na huruma.
Na hivyo Yesu akasema, mkiona hayo mjue kabisa mwana wa Adamu yu mlangoni. Yaani Mungu anaenda kukomesha na kumaliza muda na mwendo wa mwanadamu duniani. Kwa ndugu yangu, siku ya leo unapokaa nyumbani au unaponisikiliza, leo ni siku muhimu ya baraka. Utengeneze maisha yako na Mungu. Bila wokovu umepotea milele. Watu wengi ukisema wokovu wanafikiri wokovu ni kwenda kanisani kusali, kubatizwa tu na kula sacrament. Mungu anazungumza wokovu, manake wokovu wa roho ya mtu. Roho ndio inamsukuma mtu kutenda maovu. Roho ndio inasababisha afanye mtu anavyopenda, afuate anayotaka, matakwa yake. Sasa hiyo ni dhambi, na hiyo roho ndio inahitaji badilisho, na hiyo roho hiyo haiwezi kubadilishwa hivi hivi kwa nguvu zozote, mbinu zozote, sijui ushauri mzuri na kadhalika. Hiyo inabadilishwa kwa nguvu za neno la Mungu linapohubiriwa. Na unapolisikiliza, unapolikubali, linapozungumza na upungufu wako au na dhambi zako, hapo ndipo nafasi ya kutubu, kumwamini Yesu kwamba Yesu, umenijua mimi ndiye mtenda dhambi hivi, ninaomba unisamehe na tubu dhambi zangu, na achana na maovu, naanza kufuata Yesu. Hapo ndipo sasa unakuwa na nafasi na kibali cha Mungu kwamba Mungu aanze kushughulika na mambo yako, maisha yako na kadhalika. Watu wengine wanafikiri wokovu ni ushamba, ni kutokuendelea. Wokovu ndio maisha ya kipekee ya nafasi ya sifa na heshima mbele za Mungu sasa na baadaye. Maisha ya wokovu ni mlango wa Mungu kwanza kuongea na mtu, mlango wa Mungu, Mungu aanze kushughulika na maisha ya mtu, kumbariki, kumlinda na nguvu za shetani. Bila wokovu mwanadamu hana uwezo mbele ya shetani, atakutumia vyovyote upendavyo. Ana nguvu shetani kwa mwanadamu yoyote asiyemwamini Yesu na kutubu dhambi zake. Lakini unapotubu dhambi, Yesu anakuja kwako, anafanya makao ndani ya roho yako, anakupa uwezo wa kumkataa shetani na kumpinga. Maandiko yanasema ametupa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za adui, Luka 10 mstari wa 19. Hiyo mamlaka anampa mtu anapokuwa anaokoka, anapompokea Yesu moyoni mwake, unapewa mamlaka ya kumpinga shetani, unapewa nguvu ya kukataa dhambi na ukazikataa. Unakuwa na uwezo wa kwenda mbele za Mungu, Mungu akakusikiliza, ukapokea majibu ya maisha yako. Mungu akaanza kushughulika na maisha yako na maadui zako na mitego yoyote ya shetani. Lakini bila wokovu ni sawasawa na mnyama mzuri kama ng'ombe au kondoo yuko kwenye katikati ya msitu wa chui au simba, hawezi kuchukua raundi. Ndio maana wengi sasa hivi wanatumiwa na shetani. Wewe unafikirije mtu mpaka mwanamke anaoana mwanamke mwenzie? Manake huyu uharibifu wa shetani, huko ni kuliwa na shetani, haya ni maangamizi ya shetani. Unaonaje anabaka mtoto? Hiyo ni nguvu ya pepo ya Ibilisi. Shetani ni mzinzi, ni kahaba mkubwa, anataka madhambi yake yapandikize kwa wanadamu. Njia pekee ya kutoka na shetani ashindwe ni kumpata Yesu. Yesu ndiye alimaliza shetani msalabani. Lakini mwanadamu bila Yesu huwezi kuwa na nguvu. Kwa ndugu yangu, nakushauri leo, muamini Yesu Kristo, mruhusu aingie moyoni mwako, tubu dhambi zako, akuokoe, akusamehe, akupe maisha mapya ndani yake. Utasikia furaha na amani. Unakuwa na uwezo wa kukataa dhambi, unakuwa na uwezo wa kuishi maisha matakatifu duniani, unakuwa mtu wa baraka katika jamii. Utafanya kazi zako kwa akili njema, kwa sababu hata akili inaharibiwa na dhambi. Ndio maana unashangaa leo kuna ufisadi, hujuma. Mtu anaweza kuiba maeneo ya serikali imepelekwa mahali kwa ajili ya labda kuchimba maji, kutengeneza barabara, anapitisha mfukoni mwake. Watu wanatazamia barabara haipo, wanatazamia maji hayapo, wanatazamia hospitali haipo. Kumbe yuko mtu mmoja fisadi tu, Ibilisi anamtumia ili pale paendelee kuwa na shida, wakati serikali pengine imetoa msaada kwamba watu wapole watoke kwenye shida, yeye anaweka mfukoni mwake, ajaze tumboni mwake na familia yake pengine, na wengine hata familia zao nazo hazifaidi. Kwa nini? Ibilisi ni mharibifu katika namna yote.
Kutoka mikononi mwa shetani. Mwamini Yesu Kristo aingie moyoni mwako, akugeuza, akubadilishe, utakuwa kiumbe kipya, utafurahia maisha duniani, utakuwa na ushindi, utajulikana mbinguni na duniani. Unakuwa na amri juu ya shetani na mapepo yake yote. Unakuwa na uwezo wa kusema hapana maovu na unayakataa. Unaanza kuwa na mtazamo wa kimungu kwa sababu Yesu aliye Mungu anakuja ndani yako. Anaanza kukupa maarifa ya kimungu na hata baraka za kweli za kimungu. Mungu ana baraka tele. Watu wengine wanafikiri kwamba ukiokoka basi unakuwa mjinga. Hapana, kama nilivyosema, wokovu ndio akili njema. Kwa nini? Shetani hawezi kubugiza madhambi au kukutumikisha kama ufisadi, ukahaba, si uolewe na mwanaume mwenzio mpaka unavaa na maeleni mwingine, alafu anajilemba lemba anadeka deka kama mwanamke. Ni aibu tupu. Ni aibu tupu. Wapi mfanye? Mungu aliumba mume na mke, na matumizi ya mke ni tofauti na matumizi ya mume tofauti. Wewe umeanzaje? Unapata wapi? Hebu leo ujue kwamba ni mtu utaenda kusimama mbele za Mungu. Sikia maneno haya, ni ya upendo, ni mvuto wa Mungu, maana Mungu hapendi mtu angamie hukumuni. Anataka uingie mbinguni ukafurahie Mungu wako ukaishi naye, lakini bado ukiwa duniani uwe sababu ya mfano kwa wengine wanaotenda dhambi, wajue kwamba kumbe wokovu unawezekana na ukashinda dhambi. Mimi mmoja wapo ndugu yako nimeokoka na nimeshuhudia watu wengi walikuwa ovu wamepindukia, wengine na heshima zao, lakini wakachakazwa na shetani kwa sababu ya dhambi. Lakini siku walipoamua kwamba sasa naamua kuachana maovu na muamini Yesu na tubu dhambi zao, wakaokolewa, wakapokea uwezo kutoka mbinguni wa kuwabadilisha katika roho zao na kufanya uumbaji mpya kwa muujiza wa kiroho wa nguvu za Roho Mtakatifu. Walipobadilika wakajiuliza, nilikuwa wapi? Nimepoteza, nimechezea maisha, ningefanya mambo makubwa. Huo ndio uharibifu wa shetani. Sasa ukija kwa Yesu, Yesu anakupokea. Ndio maana hata sasa anaita sasa, njooni kwangu nyinyi nyote mnaosumbuka kwamba nitaachaje na madhambi hayo, nitaachaje ulevi, nitaachaje ukahaba, nitaachaje wizi, nitaachaje magomvi, nitaachaje madawa ya kulevya, sijui nini. Uje kwa Yesu, Yesu ataingia kwako, atakubadilisha kwa nguvu yake. Ana uwezo wa ajabu. Hata wale walifikiri si rahisi, lakini walipokuja kwa Yesu tupohubiri, mokoka. Mimi nimeshuhudia watu aina mbalimbali, wakubwa kwa wadogo, wenye heshima, wasio na heshima, matajiri kwa maskini, kabila, lugha, jamaa, wanaokolewa, wanafurahia maisha yao aliyowaumbia nao Mungu. Ibilisi ni muuaji. Acha ukadanganyika kwamba unafurahisha maisha. Ufurahishi, unamalizwa na shetani. Leo fanya maamuzi ya busara kama mtu wa Mungu, ili Mungu akufurahie kwamba kweli nilimuumba mtu huyu na ametambua. Usiangamizwe wakati nafasi ipo. Neno la Mungu linaleta nguvu ya kuokoa. Unapolipokea, unapolitii, unabadilishwa. Utaishi salama, maisha salama, utatunza familia yako. Kama ni mfanyakazi wa serikali, utakuwa mwaminifu, utaaminiwa ofisini kwako. Kama ni mfanyabiashara, Mungu atabariki biashara zako, utakuwa salama dhidi ya maguvu ya giza. Siku za leo wafanyabiashara wengi wanatumia biashara wengine za mazindiko, makafara. Huko ni kwenda kwa shetani, hapo na kwa mtenda kazi wa Ibilisi. Wengine mpaka wanatoa na makafara ya ndugu na kadhalika. Huu ni uovu wa shetani ule ule, manake umezidiwa na Ibilisi, anakutumia kama chombo. Utajiri kwa Mungu ndio mwenyewe. Mungu ndio mwenye madini, dhahabu, matunda, ng'ombe, wanyama. Ona alivyoumba wanyama. Kama hapa kwetu Tanzania tunajivunia utajiri huu. Tuna mang'ombe, tuna manyati, unaweza kushangaa ukienda kwenye maziwa, masamaki tele. Tuna ardhi nzuri. Vyote hivi ni Mungu alivileta. Na Mungu unapookoka anakupa akili sasa ya kuvitumia hivi, kuviendeleza, vikupe manufaa. Maana Mungu alitupa ili viwe manufaa kama mtaji wa maisha, kama chakula, kama mtaji wa maendeleo. Kwa hiyo muamini Yesu ndiye mwenye vyote. Maandiko yanasema vyote viliumbwa kwa njia ya Yesu.
Pasipo yeye hakufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulikuwemo uzima, na uzima ulikuwa nuru ya watu, na nuru inakaa, na nuru na giza haliwezi kukaa karibu na nuru. Kwa hiyo katika Yesu Kristo tunamulikishwa, tunaanza kuyatazama kwamba hii ni dhambi, tunaiacha, na huu ndio ukweli tunaofuata. Lakini bila nuru ya Yesu utaingia tu madhambini, unajichafua, alafu na kuomeoza. Na maandiko yanasema mtenda dhambi amekufa japo kwa anatembea. Kwa nini? Vituko anavyotenda ni vya mfu. Wewe mtu ukifanya vitu ambavyo kibinadamu havifai, si ni kama mtu umekufa, huna rekodi zozote zinazoandikwa mbinguni. Hebu ndugu yangu, mpendwa wangu, muamini Yesu Kristo. Mungu anakupenda, hapendi uangamie. Mungu anakuwazia mema, uingie mbinguni salama. Umshinde shetani asikutumikishe. Uwe baraka katika jamii, uwe baraka katika familia yako, ustawi na ustawi wako uwe kwa manufaa yako, na jamii uwe sababu ya jamii kuwa baraka kwako. Huo ndio mpango wa Mungu na mapenzi ya Mungu. Lakini vinginevyo siku zinakuja. Si unaona vita leo? Vita hivi vingi vimetabiriwa. Tunasikia vita huko Urusi, Ukraine, na leo tunasikia ndugu zetu, tunasikia huko Mashariki ya Kati, mambo ya kutisha. Hizo ni ishara tosha zinazoleta kwamba mwisho wa kila kitu umekaribia. Mambo ya uchumi ni magumu leo, yote yanatuvuta kutupeleka mwisho. Maana Mungu anavuta, watu wanafikiri ni mambo ya kawaida, kumbe tuko kwenye mwendo wa Mungu, yuko kwenye process Mungu. Kimoja kinafuata kingine, kimoja atulete kwa yule mkuu wa dunia muovu, mpingamizi, anaitwa mpinga Kristo. Huyu ni mtu ambaye anajiandaa na kuandaliwa sasa, ambaye atakuwa na uwezo mkubwa, ataingiliwa na roho ya shetani, awe na uwezo mkubwa wa mipango, mikakati na sera tajiri, ili baadaye watu wanapofikia kukwama kabisa na wafalme wa dunia kukwama. Sasa katika sera zake atakapozitoa, mataifa yatasema huyu ndiye anafaa kutuongoza. Kumbe ni udanganyifu, anatumiwa na shetani na yatasababisha maangamizi makubwa huko mbele. Wakati huu ni wakati wa kujiandaa kwa mwanadamu. Kipindi hiki ni kipindi kinaitwa kipindi cha wokovu, kipindi cha upendo wa Mungu, kipindi cha neema. Watu watubu dhambi zao, wapatane na Yesu. Alafu Yesu kabla ya mwisho wa dunia, kabla ya ile mambo tunahubiri ya dhiki kuu, lazima tuondoe sisi tuliokolewa kwanza, ili hapa duniani kuwe tafrani sasa. Afunuliwe huyo mpinga Kristo, huyo mtu mwenye uwezo atakayeshawishi mataifa yamfuate. Hapo sasa kama utakutwa, ndugu zangu, ndugu yangu, hapo jua kabisa kwamba sasa ndio mwisho. Kwa saa hii ni saa ya kupatana na Mungu, saa ya wokovu. Mwamini Yesu, tubu dhambi zako, Yesu akuokoe, akusamehe, akubadilishe, akupe maisha mapya ndani ya Yesu Kristo. Mungu akubariki sana. Fanya maamuzi. Naamini umenisikiliza, na kama uko tayari, nataka kuongoza sala ya toba. Funika macho yako, nifuatishe, sema: Bwana Yesu, naja mbele zako, nimesikia neno lako, najua uliniumba kwa mfano wako, naomba unisamehe. Nakubali kutubu dhambi zangu na kuziacha na kukupokea Yesu, uniokoe, unibadilishe roho yangu, unipe maisha mapya, unifanye kwa mtoto wa Mungu. Nitakufuata na kukutumikia siku zote za maisha yangu. Nipe uwezo wa kushinda dhambi na nguvu za shetani. Asante mno kwa kunipokea na kunisamehe na kuniokoa. Kwa jina lake Yesu Kristo, sema amen. Mungu akubariki kwa kumekiri haya kwa moyo wa dhati, yashikilie. Tafuta mahali pa karibu pa kanisa, mtafute kanisa la kiroho wanaoweza kufundisha mambo ya wokovu sawa sawa, ambao na wao wamekubali wokovu, ili uweze kuendelea. Ukienda popote ambapo hawezi kufundisha wokovu, unapoteza muda. Tafuta mtu mwenye elimu ya wokovu ambaye mwenyewe pia ameokoka, sio anahubiri wengine, aliokoka mwenyewe, ili kwamba akusaidie kuendelea mbinguni, kwenda mbinguni mpaka Yesu anapokuja. Mungu akubariki sana. Asante ndugu yangu. Amen.
Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi. Njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila siku. Utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV, brightest your day.
Amen. Naamini umebarikiwa sana na ujumbe wa leo na huyo.